Na mtazamaji, familia moja huko Gem Akala katika kaunti ya Siaya ilikaribisha mwaka mpya wakiwa na wasiwasi kuhusu mwaka wao ambaye mwana wao kunradhi, ambaye amepotea tangu tarehe 30 mwezi Disemba mwaka jana. Inadaiwa kuwa Eric Ouma alienda katika eneo la burudani kujiburudisha kabla ya kutoweka, huku hofu ya hali ya mtoto wao ikigubika familia. Wameripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Akala wakisubiri uchunguzi zaidi. Laban Shaban anaarifu.
Eric Ouma ametoweka kwa siku 10 tangu mwisho wa mwaka 2024 maeneo ya Gem Akala katika kaunti ya Siaya. Familia yake Ouma imegubikwa na wingu la wasiwasi huku mamake Rose Onyango akizidiwa sana. Inadaiwa Ouma alienda kujiburudisha katika baa moja eneo la Akala kabla ya familia yake kufahamu kuwa alitoweka.
I get the phone on Monday 30th saa 10 na 59. Mtoto yangu aniambia, "Mama, saidia, niko pahali pengine na niko ngumu." Sasa nilitaka 300. Nilituma hiyo pesa. Ikifika saa 1:30 sijaona yeye.
Dada yake Ouma, Margaret Ombewa, alikuwa naye siku ya mwisho akitoka nyumbani.
Akaambia brother cousin yangu anaenda Kala. Kufika kitu saa 1 hakuwa amerudi na simu yake ilikuwa imezimwa. Tulipiga the whole night but hakushika simu, bado ilikuwa imezimwa.
Familia imeandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Akala wakiwa na matumaini ya jamaa yao kurejea nyumbani. Ripoti za awali za polisi zinaonyesha kuwa simu ya Ouma imetambuliwa kuwa maeneo tofauti hadi Kainuk, Turkana na maeneo kadhaa ukanda wa Nyanza. Laban Shaban, NTV.